Licha ya ukame katika maeneo mengi, juhudi za uhifadhi pori la akiba Pololeti zimewezesha mandhari ya pori hilo kuwa ya kijani na rafiki kwa wanyama wanaopenda utulivu. Mwanahabari wetu Anna Kwambaza anazuru pori la akiba Pololeti, anasimulia kile anachoshuhudia ikiwa ni miezi 4 tu baada ya serikali kuweka vigingi kutenganisha eneo la kilomita za mraba 2500 za wananchi na 1500 za pori hilo.
Kutoka mto Pololeti, mwenyeji wangu akanieleza. Sasa tunaelekea katika uwanja wa ndege wa Kishwa. Tukiwa njiani, jicho likashuhudia mengi. Licha ya kuwepo kwa hali ya ukame, hapa ni kijani, huku wanyama kama tembo wakifurahia uwepo wa maji na kivuli.
Hapo kabla ya serikali kuchukua eneo hili na kuliwekea mipaka, mto huu unaotiririka hapa ulikuwa umekauka. Kwa hiyo uoto wote huu nao ulikuwa umekauka. Miti inavyoonekana hivi ilikuwa imeshaanza kukauka. Lakini kwa miezi minne baada ya eneo hili kuhifadhiwa na kuimarisha ulinzi, miti imeanza kuchipuka, inaonekana miti ni ya kijani, majani ya kijani, kila kitu kilichoko hapa kinapendeza. Hadi wanyama wanaonekana wanakuja kula maeneo haya.
Wakati natembezwa katika uwanja wa ndege wa Kishwa, mwenyeji wangu akaning'ata sikio kuwa uwanja huu ni muhimu kwa ustawi wa eneo la Loliondo kwa shughuli za utafiti, uhifadhi na utalii.
Hapo awali mifugo kwa maana ya mbuzi, ng'ombe, kondoo walikuwa wamejaa sana eneo hili. Hivyo kufanya eneo lisiwe salama kwa ajili ya ndege zinazotua kwa kazi kama nilivyoeleza hapo awali. Ila kwa sasa baada ya serikali kuweka mipaka na kuimarisha ulinzi, uwanja huu sasa ni salama kwa ajili ya kutua ndege na kwa matumizi mengine ya kiuhifadhi na utafiti.
Mchana wa jua kali ikatubidi kupumzika ili kupata japo maji ya kupoza koo. Tukiwa tumepumzika, tukapata bahati ya kukutana Dr. Christopher Timbuka ambaye alinigusia kidogo umuhimu wa pori la akiba Pololeti.
Baada ya wanyama wa kufugwa kuondoka katika eneo lile na utulivu kurejea katika eneo la Pololeti, wanyama wamerejea kwa wingi. Aina ni aina mbalimbali, lakini hasa nimependa kuzungumzia huyo mnyama ambaye mara nyingi anapenda utulivu, faru, ambaye akiwa na mtoto mara nyingi anapenda eneo ambalo limetulia sana. Ameweza kuonekana katika ile eneo. Kwa hii ni dalili njema kwamba eneo sasa ni tulivu sana na linafaa kwa matumizi ya wanyama pori. Na lengo letu ni kuendelea kufanya kwamba eneo liwe salama zaidi, wanyama pori wawe katika hali ya utulivu ili waweze kuendelea kuzaana, na kama tulivyosema ile eneo ni mazalia.
Jua likipoa, tutarudi porini kuendelea na safari yetu. Anna Kwambaza, TBC, pori la akiba Pololeti, Ngorongoro.